Ubabe hausaidii sana. Yaani ubabe ni kama unajitekenya na unacheka mwenyewe. Si umeelewa? Nasema nimeshinda kwa kishindo, lakini you know hujashinda kwa kishindo. Sasa inakusaidia nini eventually? Sababu watu watakaa na pain, watakaa na pain, vizazi vinatofautiana na vinabadilika, vinakuja na muonekano tofauti. Kwa that pain ambayo utamshindilia wazazi wetu wanao miaka ya 70, sisi tuna miaka ya 40, inawezekana kizazi kijacho ambacho kina exposure pana kuliko wazazi wetu na babu zetu na sisi kikaja na different tone. Sasa kwani tufike huko wakati taifa ni moja? Kwa ufupi ni kwamba hoja za ACT, hoja za Chadema ni valid. Uliyeshikilia mpini unajiona you are safe sana, wenzako wako kwenye makali, unafikiria unaweza ukaonea. Ipo siku na wewe utatamani yawe mazingira bora ambao ulikuwa na nafasi ya kuyatengeneza lakini hakuyatengeneza. Na naweza mtu akaingia akasema sawa, si ulitushughulikia na sisi tutakushughulikia. Sisi umeelewa? Sababu sio kila generation italala usingizi. Inawezekana this current generation imelala usingizi, inapenda tu udaku, inapenda umbea, inapenda kucomment tu, lakini they are not responsible. Umeelewa? Lakini kuna generation nyingine inasema no, to hell with you umbea, to hell with you udaku, tujadili issues za nchi. Sasa kwa nini tufike huko? Basi tufike huko tukiwa tumetengeneza mifumo iliyokuwa salama na mifumo ambayo inamlinda kila mtu na mifumo ambayo wananchi watakuwa na nafasi ya kufurahia viongozi wao. So wananchi, unalibunge unajua kabisa huyu hata sijamchagua huyu. Alafu mbunge unajisikiaje kwa mfano?